Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Awali ya yote ningependa kuzungumzia juu ya marekebisho ya sheria ya Proceeds of Crime, yaani mali zinazotokana na uhalifu. Sheria ibara ya 37 ambayo inaenda kufanya marekebisho ya sheria mama ya kifungu 22 ambacho inaenda kufuta kabisa kifungu kidogo cha 4 na kuleta kifungu kipya cha 4C ambacho kinasema mtu akikutwa na mashtaka ambayo yako katika serious offenses ikiwemo utakatishaji fedha na uhujumu uchumi, basi mali aliyoipata ndani ya miaka 5 iliyopita itashikiliwa na kuchukuliwa kama mali ambayo iliyopatikana kutokana na uhalifu huo. Kifungu hiki kiko kinyume na sheria, kwani inawezekana kabisa ikawa sheria hii, mapendekezo haya ya sheria yana nia ovu ya kuwakamata watu na kuwabambikiza na kesi za uhalifu kwa nia tu ya kuweza kukamata mali zao ambazo inawezekana kabisa mali hizi walizipata kihalali kabisa. Nasema hivi kwa sababu inawezekana kabisa mtu akawa amepata mali kihalali, baada ya miaka 5 akaja kutenda lile kosa. Sasa kushikilia baadhi ya hizi mali ni kinyume na sheria ya umiliki wa mali, kwa sababu zitaenda kuguswa hata mali ambazo hazihusiani na mtuhumiwa. Mfano, mali ambazo zimechumwa na mke na mume, lakini pia zitaenda kugusa hata mali ambazo zimetokana na mirathi. Ningeshauri serikali napendekeza serikali ifute kabisa kifungu cha 4C kuepusha kuleta shida na kwenda kutekeleza sheria hii ambayo mimi naiona ina nia ovu. Watu watakuja kukamatwa kwa makosa ambayo wanafanya leo, mali zao zichukuliwe walizozimiliki miaka 5 iliyopita. Haiko sahihi kabisa. Lakini pia ningependa kushauri kwamba pamoja na haya tuangalie kwamba kila mali kabla haijawa seized kuwe kuna hearing ya uthibitisho wa mali hii ilipatikana vipi. Yaani kuwe kuna separate hearing ya kila mali ambayo itakayochukuliwa na kuunganishwa na huo uhalifu. Baada ya kusema hayo, sasa ningependa kuzungumzia juu ya marekebisho ya sheria ya mawakili. Ibara ya 5 inazuia mawakili kupewa vibali vya kufanya shughuli za kiuwakili, wakili wa kiserikali kwa muda wote wa utumishi wao katika serikali. Mheshimiwa Spika, ibara hii inaenda kinyume na ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ndogo ya 2 inayosema, naomba nisome: ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la kibaguzi ama kwa dhahiri au kwa taathira yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa hiyo sheria ibara ya 5 ya marekebisho ya sheria ya mawakili inalenga, tunavyoiona inalenga kubagua taaluma ya sheria. Ikiwa kama taaluma ya sheria ni taaluma kama ilivyo taaluma nyingine. Kwa mfano, daktari ambaye ni mtumishi wa umma anaruhusiwa kupractice taaluma yake nje ya utumishi wake wa umma. Ikiwa kama muhasibu anaruhusiwa kupractice taaluma yake nje ya utumishi wa umma, kwamba anaweza hata akafanya shughuli za financial consultancy na kadhalika. Vile vile lecturer anaruhusiwa kupractice taaluma yake nje ya utumishi wa umma. Sasa iweje mwanasheria azuiliwe kupractice taaluma yake nje ya utumishi wa umma? Hili ni swala ambalo haliko sahihi hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe kwamba baadhi ya hawa mawakili wa serikali wengine wamesomeshwa kwa pesa binafsi, lakini vile vile kuna ambao wamesomeshwa kupitia mikopo ya elimu. Mwisho wa siku wanahitaji kulipa mikopo hii, na isitoshe wanahitaji kukidhi maisha yao na wana majukumu katika familia zao. Sasa unapowakatalia hili, maana yake ni kwamba unawaambia wategemee kipato kinachotokana na utumishi wa umma, na kati ni dhahiri wote tunatambua kwamba kipato kinachotokana na utumishi wa umma hakitoshelezi kuweza kukidhi mahitaji haya yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu kwamba kumnyima huyu wakili wa serikali kunaenda kufanya shughuli hizi za kiwakili kunaenda kumkata miguu, lakini pia vile vile jamii inaenda kunyimwa fursa ya kuweza kupata service kutoka kwa mawakili hawa wa serikali. Mfano mkubwa ni sisi wenyewe. Sio kwamba mawakili wale binafsi hawana uwezo wa kufanya hizi shughuli, lakini kuna wakati tunakuwa mtu ambaye ni wa karibu kabisa ni yule wakili wa serikali, tunategemea kupewa huduma kutoka huko. Mfano tumekuta sisi wenyewe wabunge humu ndani, mara ngapi tunahitaji affidavit ziwe signed? Mara ngapi tunahitaji fomu za maadili zikasainiwe, ambao watu wamekuwa wakitustampia muhuri tunaupata kutoka kwa hao hao mawakili wa serikali. Sasa kufanya hivi ni kwenda kufanya kitu ambacho sio kwamba kitamnyima tu haki yake yule wakili wa serikali, lakini hata na jamii nzima ambao wanawategemea. Hii pia itaenda kudhoofisha taaluma nzima ya sheria. Itaenda kuidhoofisha kwa sababu watu watakosa interest ya kwenda kwenye taaluma ya sheria, lakini sio hivyo tu, watu watakuwa hawataki waajiriwe wawe watumishi wa umma, kupelekea serikali kukosa mawakili wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kupendekeza kwamba ibara hii ya 4, ibara hii ya 5 iondolewe na badala yake, pamoja na kwamba dhamira ilikuwa ni nzuri, lakini badala yake ili kuepusha wakili wa serikali kwenda kufanya shughuli za kiwakili ambazo zitakuwa na conflict of interest na serikali, basi kwa kuwa haya ni masuala ambayo yana mwelekeo ya kinidhamu na kiutendaji, kwa nini serikali isije na utaratibu wa kuweka mwongozo ambao utakaokuwa wa kiutumishi, aidha kwa kupitia utumishi au kwa kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya yote, napenda kuzungumzia swala la serikali kutuletea miswada ya mabadiliko ya sheria kwa kupitia hati ya dharura. Hili swala haliko sawa hata kidogo, kwa sababu ukikaa ukiangalia hata hizi sheria ambazo zimeenda kurekebishwa, mnataka kuniambia kuna udharura gani wa kufanya marekebisho ya sheria ya mawakili? Kuna udharura gani wa kufanya marekebisho ya sheria za usajili wa vifo na uzazi na vifo? Napenda serikali iangalie hili kwa umakini zaidi, kwa sababu tunavyoendelea kuletewa hizi marekebisho ya sheria kwa hati ya dharura, matokeo yake kunakuwa kuna ushirikishwaji finyu sana wa hao wadau ambao ndio wadau wakuu wa hizi sheria, na kuwanyima haki wadau hawa Kuweza kushiriki kikamilifu kwa kutupatia sisi maoni ya kutosheleza, kwa sababu mwisho wa siku tunaishia kutunga sheria. Baada ya miaka michache mbele tu hizi sheria zinaenda kuonekana kuwa na mapungufu. Kwa hiyo na sisi kama bunge mwisho wa siku tunakuwa tunatunga sheria mara kwa mara kutokana na mapungufu haya ambayo usikute kungekuwa kuna ushirikishwaji wa ukamilifu wa wadau hawa, tungeweza kutunga sheria ambazo zinaweza zikawa everlasting. Basi baada ya kusema haya yote, naomba nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.